Baadhi ya viongozi wa ODM wamebaini kuwa aliyekuwa kinara wao marehemu Raila Odinga aliwataka kumheshimu kinara wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, hivyo wataendelea kufanya hivyo. Kalonzo akiwaomba wanachama hawa kushikilia yale waliofunzwa na kinara wao, hoja iliyoungwa mkono na kinara wa DAP-Kenya Eugine Wamalwa. Haya yalitukia kwenye hafla ya mazishi ya marehemu Beryl Achieng aliyeombolezwa kama mpenda familia yake.
Kinara wa chama cha Wiper Party Front Kalonzo Musyoka amenadiwa na baadhi ya viongozi katika chama cha ODM, baadhi yao wakidokeza kuwa aliyekuwa kinara wao hayati Mzee Raila Odinga aliwataka viongozi hawa kumpa Kalonzo Musyoka heshima, kwani amesimama naye hata kwa wakati mgumu.
But Vice President Kalonzo, some of us are quite happy to see you. You see, many people have said things that Raila told them. But there's one thing Raila also told us about Kalonzo Musyoka. He told us not to scandalize, not to attack, and not to antagonize Kalonzo Musyoka. And that is why in the Senate, the deputy leader of minority in the Senate is still Senator Enoch Wambua, a member of Wiper.
Kalonzo kwa upande wake akiwarai wanachama wa ODM kutotupilia mbali yale ambayo kinara wao alisimamia na badala yake kuendeleza chama hiki kwa misingi aliyowekeza.
We are going to have to interrogate every circumstance so that as men and women, brothers and sisters in Luo Nyanza, in every part of the country, we will be led by the Raila vision. Never, never betray what our brother Raila stood for. And therefore, that is my mission to you, Ndugu. As you do your broad-based arrangements, we have no problem. Raila left you at that. But also Raila said, up to 2027, fine. Up to that time, tutaongea hayo mengine Kajwang.
Naye kinara wa DAP-Kenya Eugine Wamalwa akiweka bayana kuwa upinzani ni rafiki wa chama cha ODM, hivyo chama hiki kinaweza kumtegemea Kalonzo kwa lolote lile.
Leading the biggest party in Kenya, ODM, there is a lot of responsibility on your shoulders. Sisi ujue ya kwamba kule ambako tuko as united opposition, we are friends of ODM, we are friends of Baba. Ujue ya kwamba kule uko na marafiki wapya. Waswahili wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Know that if anything happens and you want to look back to where your friends are, you can count on Stephen Kalonzo Musyoka, you can count on Wamalwa. Tuko pamoja.
Aidha, viongozi hawa wametupilia mbali matamshi ya kuwa chama cha ODM kitatawanyika, wakisema kuwa chama cha ODM ndicho umoja na nguvu yao, hivyo hawatokubali kisambaratishwe.
The value of ODM and the strength of ODM can only be appreciated if we remain who we are today.
Sisi kama wanachama wa ODM, ile shukrani kubwa ambaye tunaweza mpea baba ni kushikilia chama, na chama si officials wa juu. Iko na hakika ikifika mwaka wa 27 sisi kama chama tutaendelea kuwa chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, kwa kushikana kwa viongozi wetu chini wa uongozi wa party leader wetu.
Walizungumza haya katika hafla ya mazishi ya mwenda zake dadake hayati Raila, marehemu Beryl Achieng, aliyetajwa kama mwanamke aliyependa familia yake. Mary Kyalo, Undugu TV.